Kufanya neno ama kutenda neno. Wale watu walishindwa kufanya miujiza kwa sababu walikuwa wakifundishwa mara nyingi na Yesu, lakini hawashiki. Ni sawa na watu wanaoenda kanisani mpaka saa hii, lakini hawamjui Mungu ni nani. Mmenielewa? My sister, unaelewa hii maelezo naongea? Eh? Wewe unakaa, wewe unaweza kuwa tawi la Yesu, ukawa tawi la mzabibu. Eh? Hey, sasa hii kanisa leo nimeenda. Mama, unaweza kuwa tawi la mzabibu kwa Yesu. Kwa nini unakataa? Ni unapenda lakini umeona mapungufu. Si ni kweli? Na uzuri, ili mtu aweze kutubu lazima aone mapungufu yake. Mara nyingi nyinyi mnafunikwa amuoni mapungufu. Eh? Mna ile ile ya kuchemsha chemsha, mnachemka chemka. Amjioni mapungufu yenu. Kwa hiyo mnaweza kaa na madhara ndani yenu, msipate mtu wa kuwaosha hiyo madhara kwa sababu amfunuliwi jinsi mlivyo. Yesu alisema nitakaa na nyinyi mpaka lini? Kizazi kisichoamini, kilichopotoka. Kwani mtu eti hujafunga, hujaomba ukafunga, ndio hiyo kupotoka kweli? Kwani kuna kuamini kwa kuomba na kufunga, hiyo ni kuamini? Eh? Hiyo ni kuamini? Jamani. Achana na 21, sijakwambia uende huko. Sijafika huko, ujibu mimi. Unajua kwa nini mnaambiwa mkae kwenye neno? Kama unao uwezo wa kukaa kwenye neno, niwape siri nyingine hiyo sasa mtaishangaa. Kama unaweza kukaa kwenye neno, ukatembea kwenye neno, ukalitenda, watakuja kukuambia hivi kama walivyowaambia wanafunzi wa Yesu, Mwalimu, sisi na Mafarisayo ufunga, lakini mbona wanafunzi wako hawafungi? Umeelewa kitu? Yeye akasema walio na bwana harusi wawezaje kuomboleza wakiwa bado yuko pamoja nao? Lakini akasema siku atakapoondolewa bwana harusi ndipo atakapofunga. Na hiyo unayosema wewe. Uliona Yesu anawaambia aje? Alijibuje? Si uliona? Sasa sikiliza, kwa sababu hawa watu kufunga na kuomba Yesu hakuileta, ilikuwa siku moja Yesu alitoa mfano akasema kulikuwa na watu wawili, mmoja ni Farisayo, mmoja mtoza ushuru. Walipanda kwenye kamlima kidogo kufunga. Nani ameenda mlimani karibuni? Ameenda mlimani. Safi. Mwingine? Lakini walipoenda mlimani hao wawili, mmoja akasema hivi, Bwana, mimi unanijua, nafunga mara ngapi kwa siku? Mara ngapi? Nafungaga, alisema nafunga mara ngapi? Nakuuliza, alisema nafunga mara ngapi? Mpatie mic. Unaona shida tulionayo ni hiyo. Hamjaelewa mahali niko? Tuko kwa nani? Wale watu wawili walienda kuomba. Jamaa niko naye hapa lakini hajajua. Kikaa na mimi rafiki yangu utasumbuka sana. Nasema hivi, mfano ninaotoa saa hii, Yesu alivyotoa mfano watu wawili wameenda kuomba na kuomba, mmoja akasema mimi nafunga mara mbili kwa wiki, natoa fungu la 10. Na mwingine akasema Mungu wangu, mimi ni rehemu, mimi ni mwenye dhambi. Maandiko anasema ni nani aliondoka amebarikiwa na Mungu miongoni mwa watu wawili? Mwenye alinyenyekea akasema.
Ni vizuri sana ujijue na ujue kasoro yako ulionayo inayokuweka mbali na Mungu kuzidi vile unavyojitumikisha kwa mwili. Mmenipata vizuri? Yesu hakuwachukia kwa sababu, maana anajua watu, tamaduni za zamani ilikuwa kufunga, mmenielewa vizuri, na kuomba walikuwa wamepewa tangu Torati. Yesu hakuileta hiyo. Mmenipata vizuri? Hakuileta, ilikuwa. Lakini kumbe mtu kama ana neno, kama ana nini? Kama ana neno, mapenzi ya mwili yatakuwa juu, maana neno ni roho. Kama mtu hana neno, neno ni roho, matendo ya mwili yatakuwa juu sana. Na matendo ya mwili yakiwa juu sana kwa sababu hana neno, itabidi aadhibu mwili wake ili roho ipate nguvu. Hiyo ndio tunaingia kwenye kusali. Mambo mengine hayawezekani bali kwa kusali na kufunga. Umenielewa? Mtu kufunga kunazofisha mwili wa mtu ili roho iwe na nguvu. Maana maandiko yanasema kwamba wenye mwili wanaofuata matendo ya mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wanaofuata ya mwili, maana nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni mauti. So unapoingia kwenye kufunga, unafunga na kuharibu nia ya mwili ambayo isikuletee mauti. Maana katika mwili kuna uzinzi, kuna urafi, tamaa ya macho, ni mwili tu. Lakini sasa mwili uzofishe, piga nia ya mwili, ubaki na roho. Ndio hiyo lazima ufunge. Bwana asifiwe. Lakini kama mwili hauna mamlaka juu yako, roho ndiye anayetawala katika maisha yako. Kwani Paulo anasemaje kwenye Wagalatia? Enendeni kwa roho, hamtatimiza mapenzi ya mwili. Mmenielewa vizuri? Maandiko yanasema Yesu yeye alikemea yule pepo akaondoka. Na akasema nyinyi amuamini mnavyokuwa mnafundishwa, kizazi kisichoamini kilichopotoka. Ina maana amuamini mara nyingi mambo anayowafundisha. Amuamini, mnajidai mmeelewa kwamba ndio, na kumbe hamjaelewa. Na sasa inafunikwa hivyo hivyo. Shetani akija anakuja anajua udhaifu mlionao, kwa sababu kuna mahali neno fulani hamlijui. Bwana asifiwe. Kwani Paulo anaposema kwamba ninyi ni barua, hamjui anamaanisha nini? Paulo anapokuambia wewe ni barua, wewe ni barua kweli? Eh? Kwa nini Paulo anakuita barua? Usomwe na kila mtu. Kitu gani kinasababisha barua iwe barua? Maandishi. Maandishi kwa lugha nyingine tunaitwa maneno. Maneno ndio hayo yanafanyika mwili. Ninyi ni maneno